Ungamiki wa zhalo baada ya kugua kigeleni cha kuikira maharagwe. Mumu mwenye hii video fundaeleza ni hizho mut'u anadima kuepuka hasara ya adudu wakati wa kuika maharagwe lutsagani baada ya kugamboza mundani. Ukimala kuvihenda ni ukale na kigeleni kiricho na mfuniko. Kuna aina ya mdudu anaifwa bruchids ambaye ni kushambulira maharagwe. Manabola tundu na mashimo mwenye maharagwe hata ganahunguka ubora, uziho na pia ganapata shida wakati wa kumera. Ukiika maharagwe kwenye kigeleni ambacho kidzafungwa na mfuniko, o wadudu maifwao bruchids mandafa na undadima kuika maharagwe gakwako salama kwa kurya, mbeyu na kuguza. Kala kuna kigeleni, unadima kuhumira kidude chochosi bora tu ukale una mfuniko wa kukifinikira. Cho kidude kinafaa kikale kinadima kuika here lita 5. Ela ro karakara zaidi, beni cho kidude kikale kinadima kuika kumbola lita 10 hadi 20. Ni muhimu cho kigeleni kikale kakidzawahi kuhumika na shumu ama dawa yoyosi ya adudu. Mana zo shumu na dawa za aina iyo ni kukala kazimbola hata cho kigeleni kikigeswa. Unadima kuika ku maharagwe kwa muda mure hata miezi 6 ikikala cho kifuniko cha kigeleni kakindavugulwa na ikikala unahumira go maharagwe here mbeyu. Ela ukigaika kwa zaidi ya miezi 6 undahenda go maharagwe gasimere haraka gakilaywa. Maharagwe ambago ganahumika kwa chakurya ganadima kuikwa kwa muda mure zaidi. Wo muda unadima kukala miezi michache hadi mwaka mwenga. Ela ukivugula cho kigeleni tu, inamalikana go maharagwe ugarye na kugamarigaiza ndani ya wiki 2. Kabla uike maharagwe ndani ya cho kigeleni, unamalikana uhende mautu gatuwago. Mwanzo, ganike go maharagwe dzuani kuhumira demu hebu gunia ili gakauke madzi kamare. Baada ya haho, gadondole kwa utaratibu umboze maharagwe gogosi gakunongeka. Kisha hala kigeleni kisafi umwage go maharagwe mondani. Cho kigeleni kinadima kukala cha kumbola lita 10 hadi 20. Na pia kikale kinangira maharagwe kumbola kilo 10 hadi 20. Baada ya kungiza maharagwe mondani ya kigeleni, kitukuse ili kikale tele kamare kusibaki na nafasi. Ni muhimu cho kigeleni kikale tere furifuri kamale ili kusibaki na nafasi ya hewa. Nafasi ya hewa ikibaki, o wadudu maifwao bruchids kamandafa. Ukihakikisha go maharagwe gadzangira mo ndani ya kigeleni tototo, kifunge cho kigeleni na mfuko laini wa plastiki. Hakikisha wo mfuko wa plastiki kauna mashimo. Unadima kuukunza mara mbiri ili kuhakikisha kusikale na mashimo gogosi. Funga cho kigeleni na cho kifuniko cha kwakwe na maharagwe gakwako gandakala ga salama kumbola kwa adudu. Kumbukira kundika kila kigeleni yo siku kirichofungwa na mahumizi gayo maharagwe ikikala ni ga chakurya hebu mbeyu. Ukigonya kufunga cho kigeleni, usikivugule here kwa muda wa mwezi mwenga ili o wadudu maifao bruchids madime kufa. Ni muhimu usikivugule cho kigeleni mpaka ukale unamala kuhumira go maharagwe kwa mbeyu, kurya hebu kuguza. Ukikivugula, hewa indangira gonya wadudu maifwao bruchids mandapata nafasi ya kuzhala kaheri. Usisahau, kala go maharagwe gandahumika kwa chakurya, unadima kugaika kwa muda mure uhenzazho. Ela, kala go maharagwe gandahumika kwa mbeyu, usigaike zaidi ya miezi 6. Kwa kutuwa ngira ii, unadima kuepuka kunongeka kwa maharagwe baada ya kugamboza mundani. Iyo inamaanisha undadzipatira uwe na familia ya kwako maharagwe manji. Kisha maharagwe genye ubora mudzo hata gakiguzwa unapata bei mbidzo. Na mbeyu zenye ubora mudzo pia ukirima unapata mimera midzo.